Tunaendelea na mahojiano ambapo nimekuambia hapo awali kwamba tutakuwa na wageni katika studio zetu za TBC1 hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam. Na mada kuu kwa siku hii ya leo ni matokeo ya sensa ya uzalishaji viwandani ya mwaka 2013, na niko naye tayari hapa studio Fadhil Halfani, ni mtakwimu mwandamizi na afisa dawati wa sensa ya uzalishaji viwandani mwaka 2013 kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Halikadhalika ni naye Julius Mwambeso, huyu ni afisa biashara mwandamizi na afisa dawati msaidizi wa sensa ya uzalishaji viwandani mwaka 2013 kutoka Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Karibuni sana katika studio zetu za TBC1 Mikocheni jijini Dar es Salaam.
Ya, asante sana mtangazaji.
Sana. Kwa kifupi mwakumbushe watazamaji wetu historia fupi hii ya sensa ya uzalishaji viwandani Tanzania. Karibu sana Fadhil Halfan.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kabla sijaanza na historia fupi, labda tu nielezee kwamba Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Ofisi ya Taifa ya Takwimu ikishirikiana na Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji pamoja na Shirikisho la Wenye Viwanda Tanzania CTI ndio walioratibu na kufanya na kuendesha hii sensa ya viwanda ya mwaka 2013. Na katika historia ni kwamba sensa ya kwanza mara baada ya kupata uhuru ilifanyika mwaka 1963. Ya pili ilikuwa mwaka 1978 na ya tatu imefanyika mwaka 1989. Hii sensa iliyokuwepo ya sasa hivi 2013 ni sensa ya nne.
Na uhusiano ukoje kati ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu na Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji? Uhusiano ukoje hapa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu?
Sisi Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji ni sema ndio mtumiaji mkubwa wa hizi takwimu, lakini Ofisi ya Taifa ya Takwimu ndio hasa taasisi ambayo imekasimiwa kwa maana ya kutengeneza takwimu ambazo ni sahihi kwa ajili ya matumizi ya wadau mbalimbali. Kwa hiyo Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, kama alivyosema ndugu yangu, kwa kushirikiana pia na Shirikisho la Viwanda Tanzania, yani CTI, tukaona kwamba ni vema sasa ili kuwapata wadau wote. CTI tukumbuke kwamba ndio wenye shirikisho ambalo linahusika na viwanda hapa nchini. Kwa hiyo kwa namna hii, kwa kufanya ushirikiano wa pamoja, tuliweza kupata pia ushirikiano wa kutosha sana kutoka kwa wadau ambao hasa tulienda kuchukua takwimu kutoka kwao. Baada ya upatikanaji wa takwimu zikatengenezwa, na hadi leo tunaona tumepata matokeo haya ambayo leo tunaweza tukayazungumza.
Na kwa nini matokeo sensa hii imechukua muda mrefu? Kwa sababu umesema kutoka mwaka 1989 mpaka 2013. Ni kwa nini imechukua muda mrefu?
Sensa hii imechukua muda mrefu. Nafikiri kuendesha zoezi la sensa linahitaji gharama kwanza, ni gharama kubwa kuendesha sensa kama hii. Lakini pia serikali mara nyingi huwa inakuwa na utaratibu ule wa kuweza kupangilia. Hapo katikati palikuwa na mambo mengi yaliyopita, masuala ya sera mbalimbali za viwanda, ubinafsishaji na kadhalika. Lakini sasa kutokana na hiyo gepu ya muda mrefu, serikali ikaona kwamba sasa tunaomba tujitathmini, na kwa kupitia mpango kabambe wa uboreshaji takwimu Tanzania ambao ni wanaita TSMP, wao wakaridhia kutoa msaada wa kifedha kwa ajili ya kuendesha zoezi hili, na ndipo imefikia hatua hii ya kufanikisha hasa zoezi hili la sensa kwa mwaka huu 2013.
Na malengo yake ni nini hasa?
Malengo ya sensa hii, malengo makubwa ni kwamba lengo la kwanza kubwa ilikuwa ni kutoa taarifa sahihi zinazohusu sekta ya viwanda na ambazo zinatumika katika kutathmini mchango wa sekta ya viwanda kwa uchumi wa nchi. Lakini pia taarifa za msingi ambazo zitatumika kufanikisha tafiti nyingine na kuwezesha uchambuzi wa mipango mbalimbali, utungaji wa sera na kusaidia katika kufanya maamuzi ya sahihi kuhusiana na sekta ya viwanda.
Na kwa mujibu wa maelezo aliyosema Fadhila Halfani Mwampeso, katika Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, sensa hii inawasaidia nini nyie?
Sensa ya viwanda kama takwimu ambazo tunazipata viwandani, sisi kama Wizara ya Viwanda, Biashara na Masoko, ni taarifa muhimu sana kwa ajili ya kuweza kutusaidia hata kuona namna gani tunavyoweza tukajipanga, namna gani tulikuwa tuna taswira gani huko nyuma. Kumbuke ndugu mtangazaji, toka mwaka 1989 kama alivyosema ndugu yangu, ni kipindi cha muda mrefu lakini tumekuwa matokeo haya ya sasa yanatusaidia sana kupata picha halisi.
kabisa,
Kwa mfano, labda tunaweza tukaona huko mbele kwamba leo hii tunaambiwa tuna idadi ya viwanda 49,223. Sasa kama tuna idadi hii ya viwanda leo hii, wakati katika sensa ya mwisho labda tunaona kwamba tulikuwa tuna viwanda 16,000. Sasa ni namna gani leo sera zetu, je, sera ambazo tulikuwa nazo miaka hiyo ya 1989 bado hadi leo zinaendana na hali ya viwanda vilivyo? Mgawanyo wenyewe, mchambuzi wa viwanda, tukianza kuangalia tunaona kwamba okay, labda viwanda vidogo tunaona kwamba vinakuwa kwa kiasi kikubwa, lakini pia inatusaidia kwamba je, zile sera ambazo kama serikali au kama wizara imekuwa ikijaribu kuzisimamia kuhusu viwanda vidogo zinaendana na hii hali ambayo iko ya sasa. Kwa hiyo takwimu hizi kwetu ni kitu muhimu sana ambazo zitatusaidia sana kwa maana ya kufanya na kupanga mikakati, lakini pia kurejea zile sera ambazo tunadhani labda kutokana na hali halisi sasa ambayo tunaiona haziwezi zikawa zina spidi sawa na hali halisi. Kwa hiyo ni taarifa muhimu sana.
Labda tujikite sasa kwenye matokeo ya sensa hii ya uzalishaji viwandani ya mwaka 2013. Matokeo yake yakoje? Inaeleza nini hiyo tafiti?
Kwa ufupi ni kwamba matokeo ya sensa hii inatuonyesha kwa upande wa viwanda, jumla ya viwanda vilikuwa 49,243 kwa mwaka 2013. Maana huo ndio mwaka rejea ambao tunauzungumzia sasa hivi. Lakini katika hivyo viwanda vidogo ambavyo vinaajiri mtu mmoja mpaka watu 9 vilikuwa 47,921 ukilinganisha na viwanda ambavyo vinaajiri watu 10 na kuendelea, vyenyewe hivyo vilikuwa jumla ya 1322. Lakini wakati huo huo upande wa ajira ya hivyo viwanda inaonyesha kwamba jumla ya watu walioajiriwa viwandani ilikuwa ni 264,223. Lakini ukiainisha kwa viwanda vikubwa na vidogo, katika hayo maelezo ufafanuzi niliyotoa, hivi viwanda vikubwa vilikuwa na wafanyakazi 138,887 ambayo ni sawa sawa na asilimia 53. Viwanda vidogo ni 125,336 ambapo ni sawa sawa na asilimia 47.
Na kwa mujibu wa tafiti hii ambayo matokeo ya sensa 2013, upande wa viwanda, biashara na uwekezaji, kwa idadi hii ya viwanda ambayo imetajwa, mnaona kwamba kuna matokeo ambayo yanawiana na hii idadi ambayo imeelezwa, ambayo inatokana na sensa, uwiano kwa maana kwamba ya uzalishaji viwandani, biashara, uwekezaji.
Ndugu mtangazaji, ni kwamba Matokeo ya utafiti haya tukiangalia na hali halisi yanashabihiana. Yanashabihiana kwa maana gani? Kwamba tukiangalia uzalishaji wenyewe, kwa maana kuna ongezeko kubwa pia la uzalishaji wa bidhaa za viwandani sasa, tofauti na miaka ya nyuma ambao tulikuwa tuna hiyo idadi ya viwanda labda 16,000. Leo hii tunaona uzalishaji viwandani umeongezeka, lakini pia hata utumiaji wa uwezo wa viwanda vyetu, kwa sababu pia hii ni changamoto kubwa. Unaweza ukakuta tuna viwanda vingi, lakini vingi vinazalisha chini ya uwezo wake. Kuta viwanda vinazalisha 30% ya uwezo wake, vinatumia 30% ya uwezo wake. Lakini kwa tafiti hii tunaona kwamba sasa viwanda vyetu vina wastani wa utumiaji wa uwezo wa 63%, kitu ambacho ni ongezeko kubwa sana kutokana na ile hali ambayo tulikuwepo kwa muda wa miaka mingi tukiwa tuna wastani ambao unaenda hapo kama 50. Kwa hiyo kwa muda mrefu ni kwamba tumekuwa tuna wastani huu wa utumiaji wa viwanda vyetu vimekuwa vikitumia karibu nusu ya uwezo wake, lakini leo hii tunaona vinatumia karibu wastani wa 63%. Kwa hiyo kuna shabiano kati ya takwimu ambazo tunaziona kwenye ripoti, lakini pia na hali halisi ambayo ipo katika uchumi.
Na kwa upande wa bidhaa, labda katika matokeo ya sensa mmeainisha kwamba bidhaa fulani labda ndio inaongoza kwa uzalishaji, bidhaa fulani labda iko katika wastani, na bidhaa fulani labda iko chini ya kiwango katika uzalishaji katika matokeo ya sensa.
Ya matokeo ya sensa hii inaonyesha kwamba katika uwiano wa uzalishaji viwandani, 40% ya viwanda vyetu vinazalisha bidhaa zinazohusiana na chakula, food manufacturing. Na katika hilo maana yake ni kwamba hiyo inajumuisha viwanda vyote vinavyozalisha chakula
Chakula mnamaanisha pia chakula mnajumuisha pia na vinywaji ama ni vyakula kama vyakula vyenyewe?
ni pamoja na vinywaji, chakula na vinywaji, food and beverage. Hivyo ndivyo ambavyo vimechukua asilimia kubwa ya uzalishaji, na tuseme kwamba inaonyesha kwamba viwanda vingi ni kwa ajili ya matumizi ya ndani.
Na labda na bidhaa ipi ambayo imeonekana kutofanya vizuri sana katika matokeo ya sensa ambayo inahitaji msukumo zaidi? Au wakati ukitafakari kwa upande wa bidhaa za vyakula, maana ndio inaonekana kwamba inakuwa zaidi, na mamlaka mbalimbali zinazohusika na vyakula tumeshuhudia katika vyombo vya habari wamekuwa wakifuatilia sana ubora wa vyakula na vinywaji. Nyie kama Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, bidhaa hii au matokeo haya ya sensa ambayo inaonyesha kwamba bidhaa inaongoza ni bidhaa ambazo zinahusiana na vyakula, ili na lenyewe mnatilia mkazo wote katika msukumo wake kukua zaidi.
Okay, labda ndugu mtangazaji, ni kwamba Wizara ya Viwanda kupitia pia taasisi zake kama TBS, lakini pia kupitia taasisi ambayo pia inasimamia au kujaribu kuratibu ubora wa vyakula kwa ujumla, TFDA, tumekuwa tuna jukumu kubwa pia la kuvihamasisha hivi viwanda, tuseme ni kama kutoa pia elimu ya kuzingatia sana pia ubora katika tafiti mbalimbali ambazo tunakuwa tunafanya, au kwa maana ya kupita katika viwanda vyetu kutembelea. Kati ya vitu ambavyo tunakuwa tunajaribu kuwasisitiza sana ni kuhakikisha kwamba pia pamoja na kwamba sisi kama sekta ya viwanda, Wizara ya Viwanda, tunatamani viwanda viendelee, tunatamani viwanda visifungwe, lakini pia tumekuwa tukiwasisitiza sana kwa habari ya kujali ubora, tumekuwa tukiwasisitiza sana kwa habari ya kuhakikisha kwamba wanafanya zile tathmini za mazingira, kwamba uzalishaji uwe ni uzalishaji ambao leo tunasema ni green, uzalishaji ambao hauathiri mtu mwingine.
Kwa sababu leo tutakapozalisha bidhaa bora, tutakapozalisha bidhaa ambazo zina viwango vya kushindana katika soko, ndivyo ambavyo nchi yetu pia inaweza ikauza sana pia hata nje ya nchi. Lakini kampeni zetu pia za kuwataka Watanzania wanunue, watumie bidhaa za Tanzania zitakuwa zina matokeo chanya, kwa sababu mtu anaona kitu ambacho anaambiwa na akienda kwenye uhalisia anakuta kweli kitu bora kuliko bwana mtangazaji hapo nikukwambia hebu mnunue bidhaa ya Tanzania, lakini ukienda unaiona ukifika haina ubora unaotakiwa.
Haina ubora.
Kwa hiyo kama tutazingatia ubora, tuna uhakika kwamba nchi yetu, na hususan kwa wakati huu ambao ajenda kubwa, injini kubwa ya kuendeleza viwanda, injini kubwa ya uchumi ni viwanda.
Viwanda.
Kwa hiyo
Na Rais John Magufuli amekuwa akisisitiza sana tangu aingie madarakani. Labda kabla ya kusomewa habari za michezo, kwa upande wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu, bidhaa ya vyakula ndio inaongoza. Vipi katika upande wa mapato? Na yenyewe imepiga katika matokeo ya sensa yanaonyesha mapato yanayopatikana aidha kama ni ndani ama nje ya nchi, mapato yanayotokana na bidhaa za vyakula.
Kwa upande wa mapato vile vile hii sekta ya ile viwanda vinavyozalisha chakula ndiyo inayoleta asilimia kubwa ya mapato, na mapato hayo kimsingi kiuhalisia ni kwamba asilimia kubwa ya hayo mapato yanapatikana kutokana na mauzo ya ndani. Kwa mwaka 2013 mauzo ya ndani peke yake yalikuwa ni trilioni 10 ambayo ni asilimia 65, lakini mauzo ya nje yalikuwa ni trilioni 5.5 ambayo ni asilimia 35. Na kama nilivyoainisha mwanzoni kwamba mchango mkubwa ni viwanda hivi vinavyozalisha bidhaa za vyakula na vinywaji.
Asante.